Bwana kwa kuwa katikati yetu. Nasi tunanyamaza kimya Bwana, ili tuweze kusikia neno lako tena katika jina la Yesu aliye hai. Zungumza nasi Bwana kama vile unazungumza na mtu mmoja. Weka utulivu wa ndani katika jina la Yesu aliye hai. Tuongoze vile unavyotaka Bwana, kwa mapenzi yako mema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba kanisa useme amen. Asante, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Naomba ukae. Haleluya, haleluya. Asante sana. Asante waimbaji, Mungu awabariki sana. Tunalitukuza jina la Bwana kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu amekiruhusu katikati yetu na kuendelea kutuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Sija kusikia vizuri, sema amen. Fungua tena kinywa chako, sema amen. Kiweza kuongeza kwa mara ya mwisho, sema tena amen. Asante sana. Naomba uchukue Biblia yako na notebook yako ili tuweze kusonga mbele tena. Kinanda, punguza tena sauti kidogo, iwe chini zaidi ya hapo. Tunaendelea na kichwa kinachotuongoza kinasema, fahamu jinsi Roho Mtakatifu anavyoandaa watu wake sasa kimawazo kuelekea uamsho mkubwa unaokuja. Fahamu jinsi Roho Mtakatifu anavyoandaa watu wake sasa kimawazo kuelekea uamsho mkubwa unaokuja. Na tulianza katika zile dondoo, tulianza dondoo ya kwanza, tukaenda dondoo ya pili, kama ninakumbuka vizuri, na dondoo ya tatu. Lakini katika dondoo ya tatu tuliangalia zaidi namna ambavyo kwa kuwa ule uamsho unaokuja utaleta uhalisia wa Mungu kwenye maisha ya watu wake kimfumo. Sio tu kuleta uhalisia wa Mungu, lakini kimfumo. Maana yake utakaa kitabia kwenye maisha ya watu ili kumshuhudia Yesu Kristo. Hapo basi tukasema omba Mungu akuandae kimawazo. Na kutokea hapo tulizungumza zaidi juu ya uhitaji wetu wa kumuona Mungu kimawazo, lakini katika mchepuo wa kutaka kumuona kifalme. Na tukasema namna ambavyo Yesu alisema habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa ajili ya kuwa ushuhuda. Na kwa sababu habari njema ndio injili yenyewe, kwa hiyo tukasema patahitajika injili ya ufalme, na injili ya ufalme haiwezi kwenda na kufanikiwa isipokuwa eneo mojawapo pia ambalo tumefanikiwa ni la kuondokana na umaskini. Ni Roho Mtakatifu huyu huyu anayetusaidia na kutuongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tuliangalia kwenye Hagai sura ile ya pili, kabla sijaenda dondoo inayofuata, maana vinafanana kidogo, alafu nitaendeleza na ile ya mawazo.
Maana tulipoenda kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 ule mstari wa 8 na wa 9, kuna mawazo mawili yanazungumzwa, lakini yanapounganishwa yanaleta maana. Maana katika ule mstari wa 8 anazungumza wazo la Mungu kuhusiana na masuala ya kifedha. Ni Mungu anaongea kwa kinywa cha Nabii Hagai akisema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Alafu ameweka nukta. Baadaye anakuja kuanza kuzungumza habari ya utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu, yani kanisa la Mungu, jinsi utakavyokuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza. Kwa hiyo tukaangalia tukasema, ikiwa Mungu anazungumza habari ya fedha kuwa ni mali yake na dhahabu kuwa ni mali yake, alafu anakuja anazungumza habari ya utukufu wa mwisho wa nyumba yake, kumbe wazo moja ambalo Mungu alikuwa analiweka kwa kinywa cha nabii ni kwamba kuna uhusiano mkubwa wa utukufu mkubwa wa Mungu wa mwisho na hali ya utajiri wa watu wake, na ndiko ambako inatokea injili ya ufalme, injili ya ufalme. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna injili huwezi kuhubiri isipokuwa umekuwa vizuri kifedha. Na ndivyo Mungu anavyotaka katika wakati wa mwisho. Sasa anapita pia kwenye eneo la mawazo akituamsha watu wake ili tuweze kuwa tayari katika eneo hili. Kwa nini? Kwa sababu mambo haya Yesu alimaliza msalabani. Biblia inasema pale msalabani alizibeba dhambi zetu, pale mtini, ametumia neno la mtini. Alizibeba dhambi zetu ili sisi tupate kuwa wenye haki. Alafu yeye mwenyewe pia anazungumza, anasema ingawa alikuwa ni tajiri, lakini akaja akawa maskini kwa ajili yetu, ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuwa maskini, wala yeye mwenyewe haupendi umaskini. Kwa hiyo kutokea hapo nikakwambia ya kwamba kama Yesu wakati anatuokoa aliona anapochukua dhambi zetu akituacha ni maskini tutapata shida sana. Akaona ngoja achukue na umaskini tulio nao ili tuwe watakatifu lakini ni matajiri. Kwa hiyo tuna haki ya kuukataa umaskini kama dhambi kutokea msalabani. Leo nakuongeza kidogo hapo. Madhabahu msalabani ni mfano wa madhabahu iliyo kubwa kwa sababu ni eneo la mabadilishano. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaona Yakobo alikuwa anaongea, nafikiri sura 28 pale mwanzoni pale. Yakobo alikuwa anaongea wakati uko njiani amekutana na Mungu, anasema kweli mimi sikujua, kumbe Mungu yuko hapa. Hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Lakini ukienda kwenye sura ya 22, Ibrahimu wakati ameitwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kumtolea sadaka kwenye ule mlima pale, Biblia inazungumza namna ambavyo Ibrahimu wakati anazungumza mwishoni pale akasema, kama watu wasemavyo hata hivi leo katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 13 14 pale, katika mlima wa Bwana itapatikana. Kwa maneno mengine, kwenye madhabahu ya Bwana itapatikana. Hata kama ulikuwa hauna huko wakati huko mbali huko, ukishasogea kwenye madhabahu ya Bwana ni lazima ipatikane. Ukishasogea kwenye madhabahu ya Bwana ni lazima ipatikane. Unaweza ukawa hauna hicho kitu mahali pengine, lakini ukishasogea kwenye madhabahu ya Bwana ni lazima ipatikane. Unajua kwa nini inapatikana? Kwa sababu madhabahu ya Mungu aliye hai ni lango la mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu ni mlango. Kama madhabahu ni mlango, nilikuongeza pia kwa maneno ya haraka. Madhabahu wengine wanazungumza kama ni soko la kiroho, ni eneo la kimabadilishano. Sasa hiyo ni madhabahu yoyote ile, iwe madhabahu ya giza, iwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ni eneo la soko la kiroho, ndio mahali ambapo mabadilishano ya kiroho yanatokea, biashara ya kiroho inatokea. Barabarani ikitokea mahali fulani ambapo ajali imetokea, damu za watu zimemwagika, mara nyingi watu nasema mahali hapo ni pabaya. Wakati mwingine wataweka mpaka kibao, Wataanza kusema hapa pana ajali nyingi, tembea kwa umakini. Kinachokuwa kimetokea ni nini? Wametengeneza soko la kiroho pale. Kwa nini? Kwa sababu damu za watu zilimwagika, na kwa sababu damu inapomwagika roho inapata nafasi ya kukaa, na kwa sababu hakuna damu ya Yesu, anayekaa hapo sio roho ya Yesu, ni roho za giza. Kwa hiyo panatokea mabadilishano ya kiroho, watu wanaanza kuuzwa pale kwenye lile eneo, linakuwa ni lango, linakuwa ni lango. Ndio maana watu wengine wa giza wanachokifanya huwa wanaenda kuuza nafsi zao kwenye madhabahu za giza. Lengo mojawapo ni kwa ajili ya kukuza majina yao kwenye ulimwengu huu, kwa sababu kwenye ulimwengu huu pia jina la mtu linapokuzwa lina thamani, linaweza kumsaidia kwenye ulimwengu huu, huku kabla hatujahama kwenda ile ng'ambo nyingine. Kama unaelewa kidogo sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo nikakueleza ya kwamba unapaswa kukataa umasikini kama dhambi. Usitengeneze undugu. Mungu akupe hasira ya ndani ili uanze kufanya maamuzi na kupokea mawazo ambayo Mungu anakupa. Nataka niongeze jambo moja hapo ambalo nilikuwa nataka kuacha, lakini naona linarudi hili ndani. Kuna mtu litamsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Si tulishia jambo la tatu wapendwa? Tulishia jambo la tatu. Naomba twende jambo la nne. Andika jambo la nne. Jambo la nne, andika hivi: omba kwa mzigo. Omba kwa mzigo. Huku kwenye mabano nimeandika ukimlilia Mungu, kwa sababu kuna mambo hayawezi kukuachia mpaka umemlilia Mungu. Hayawezi. Omba kwa mzigo, ukimlilia Mungu akutoe au akuepushe na mikopo au madeni mtego. Omba kwa mzigo, kwenye mabano nimeandika ukimlilia Mungu akutoe, maana inawezekana umeshaingia kwenye huo mtego ninapoongea. Na Roho Mtakatifu yuko hapa, sema amen. Au kukuepusha kama hujaingia. Na kwa sababu njia mojawapo ambayo inatumika ni mawazo, kukuepusha na mikopo au madeni mtego. Nisome fungu moja alafu nisogee zaidi kwenye eneo la mawazo nikizungumza nawe taratibu. Wafalme wa Pili sura ya 4, tuanzie ule mstari wa kwanza. Twende kwa pamoja, na kama utaweza ukinisaidia ukiwa spidi kidogo, angalau nitazungumza mambo mengi kidogo, kwa sababu nilikuwa na mambo kama 7 hivi. Mungu akinisaidia kuweza kuyasema itakuwa jambo jema. Wafalme wa Pili, naomba ufungue pale. Wafalme wa Pili sura ya 4. Sura ya 4. Tutaangalia kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma tu mistari kadhaa, lakini wewe naomba uandike angalau mpaka ule mstari wa 7. Mpaka mstari wa 7. Kwa nini nazungumza hili jambo? Hili jambo lipo. Najua kuna watu, kuna namna fulani wanazungumza juu ya mambo haya, lakini kama hujakutwa na hili tatizo huwezi kuelewa umuhimu wake. Ila ukikamatwa nalo utaelewa. Maana hata hali ya kiroho wakati mwingine inakuwa mbaya. Omba Mungu kwa mzigo. Ndani nimesema ukimlilia Mungu akutoe au kukuepusha na mikopo au madeni mtego. Kwa sababu kila kitu kiko kwenye maandiko. Hii Wafalme wa Pili sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi. Kama umepata sema amen. Asante wapendwa. Anasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha. Sema alimlilia Elisha. Ongeza tena, sema alimlilia Elisha. Sema tena alimlilia Elisha.
Rudia, sema alimlilia Elisha. Kwa hiyo unaona, ukiwa unaangalia taratibu, angalia kwa mfano kwenye sura ya kifamilia. Hii ni familia ambayo ilikuwa haina baba kwa sababu baba ameshakufa. Baba alikuwa mtumishi wa Mungu, kwa hiyo mama amebaki akiwa mjane. Kama umesoma hiyo habari, mama alibaki na watoto, angalau watoto wawili. Ukiangalia hali yao ya kiuchumi kwa haraka haraka haikuwa nzuri, ilikuwa hali mbaya. Lakini sio tu kwamba hali ya kiuchumi ilikuwa mbaya, mume alikuwa mtumishi wa Mungu. Huyu mume ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, inaonekana kuna wakati fulani alikuwa na shida ya kifedha, akakopa. Tukisoma hiyo habari, huo mkopo, wazo lake la kukopa halionekani kwamba chanzo chake ni Mungu. Zingatia, nitakueleza mbele. Kuna mawazo ya aina tatu ambayo yamemzunguka mwanadamu: wazo la Mungu, wazo la mtu na wazo la shetani. Yote yanatafuta moyo wako kwa ajili ya kuendesha maisha ya kila siku. Jinsi ulivyo ni matokeo ya wazo na mawazo unayoyapokea ndani. Ndio maana ujifunze kujua ni nani ameleta hilo wazo lilonalo ndani yako. Na hiyo inahitaji hekima tu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaonyesha alipata wazo akaenda akakopa. Kama ningekuwa nazungumza zaidi ningeweza kusema kwamba hata kama alikuwa na wazo la Mungu ndani la kukopa, basi roho ya umaskini ilikuwa inamwandama. Kama unanisikiliza kwa haraka, kuna siku nilizungumza ya kwamba umaskini una maeneo kama mawili matatu, angalau mawili nilikwambia. Cha kwanza ni roho, cha pili ni mawazo au mtazamo au fikra. Kwa upande wa roho, mara nyingi tulio kanisani tumeshashughulika nao sana, lakini upande wa mawazo mara chache, na ndio ambapo tunaminywa sana. Sasa inawezekana pia roho ya umaskini ilikuwa inamfuata, kwa sababu roho ya umaskini wanafanyaga kazi hivi. Kwa mfano, inafanya kazi, inasubiri mtu amechuma amechuma amechuma, kama ana pesa ameweka benki. Hapo katikati alikuwa na mawazo mazuri. Tulisema kufanikiwa kwa mtu ni mawazo ya mtu. Kumbuka ya mambo ni mambo ya msingi, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi cha uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena jina la Bwana libarikiwe. Nyosha mkono wako hivi, sema: E Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kukuelewa e Bwana, unaposema nami chini ya uwepo wako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema amen. Kulipa dawa ya deni ni kulipa. Una madeni hayalipiki. Jifunze haya. Huyu mama alipoona ya kwamba amekuwa na deni, usije ukafikiri ya kwamba alikuwa hataki kulipa. Anaonyesha alikuwa anataka kulipa. Inaonyesha alipochunguza aina ya deni, aligundua ni deni linalosukumwa nyuma na aina fulani ya madhabahu. Kwa sababu deni ambalo nyuma yake lina msukumo wa kimadhabahu huwezi kulipa kawaida. Ndio maana mama akaona hapana, hili deni ambalo nyuma yake lina roho. Sikiliza vizuri, hii ndio michezo unaifanya siku hizi katika siku za mwisho. Alipoona hili deni nyuma yake lina msukumo wa roho, akaona kulipa hivi hivi na mimi sitaweza, mpaka nikimbilie kwenye madhabahu iliyo kubwa zaidi itakayonisaidia namna ya kulipa deni. Ndio maana akakimbilia kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Na mimi nimekuambia, rudia mara nyingi, sema akamlilia Elisha, akamlilia Elisha, akamlilia Elisha. Hiyo ni ishara ya madhabahu ya kwamba kuna deni ambalo mume wangu alikuwa amekopa, sasa nashindwa kulipa. Nimegundua hili ni deni ambalo ni deni king'ang'anizi. Nimejaribu kulipa sijaweza, nimejaribu kulipa sijaweza. Kama madhabahu ya Mungu aliye hai isiponisaidia kwenye deni hili, sitatoka. Mimi nimekutana na watu wengine wa mama, unapozungumza juu ya jambo kama la namna hii, unamuuliza wakati alipokuwa anakopa alikuwa anafikiria nini? Mimi nimekutana na wengine wanasema kabisa, Mtumishi, niliingia kwenye madeni, sikujielewa nimeingiaje. Mama mwingine aliniambia, akasema nilikuwa na wenzangu tu. Wenzangu wamenishauri kwamba jamani, kuna mkopo umetoka, kuna mkopo umetoka, kuna mkopo. Hana mawazo ya kutaka kuwekeza. Lakini kwa sababu pesa ziko nje nje, ameamua kwenda kuchukua. Hajajipanga bado kwenye mawazo. Wenzake wamemshawishi, ukipata mkopo utapata pesa nyingi. Kajiingiza ndani. Ndio maana tunakuambia msikilize Roho Mtakatifu ndani, kwa sababu yeye anajua. Yeye anajua. Deni hili hulipi kawaida. Wewe umesikia haya madeni siku, mikopo siku hizi wanaita mikopo ya kausha damu. Hey, wameanza kuelewa wenyewe. Kausha damu. Ikausha damu ya nani? Wamekwambia kausha damu. Wewe unajifanya hujasoma vizuri jina. Kwa sababu una pressure ya kutaka pesa. Unakimbia, ziko nje nje, unaenda kuchukua. Kwenye kulipa unaanza kushindwa kulipa, ndio unaanza kumkimbilia Mungu. Tunachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu hatufukuzi, ni wa rehema. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Hapana, nasema jina la Bwana libarikiwe. Uzuri ni kwamba tunaye Mungu aliye hai, anao uwezo wa kutusaidia hata wakati ambao tumebanwa, tuko mazingira magumu. Aina hii ya mikopo, aina hii ya mikopo ni mikopo ambayo nyuma yake ina roho ya msukumo ambao inataka kumpeleka mtu kwenye umaskini, sio kumuondoa kwenye umaskini. Na hizo pesa zinakuwa nje nje. Yule anayekukopesha kwa mwendo wa aina hii anaangalia vitu ulivyo navyo nyuma yako, jinsi anavyoweza kukumaliza. Wengine wanajifanya waelewi. Nimekutana na kesi mtu mmoja alikuwa ananieleza habari ya mama mmoja amekopeshwa, kakopeshwa kabisa mkopo mzuri tu, unalipa ndani na faida yake humo ndani. Mungu akamsaidia yule mama, amepata pesa kabla ya ule muda haujaisha. Ameenda na kwenda kulipa. Yule anayelipwa deni kachukia. Amechukia. Kwa nini ananilipa? Wewe unafikiri nini hicho? Tusijifanye haya mambo hatuyaoni. Sisi tuko duniani bado tuko duniani, hatujaenda mbinguni, si ndio wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuja kwenye madhabahu ya Mungu ni kama karakana ya Roho Mtakatifu. Anajua mioyo yetu jinsi ilivyo na mambo tuliyobeba ndani yetu. Inawezekana sio la kwako, lakini kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja. Hata ungeangalia kwenye notes zangu hapo, ilikuwa jambo la mwisho kabisa. Nikasema ikitokea muda umeisha labda sitasema ya huku ya huku. Nafika hapa Roho Mtakatifu anasema anza na hii jambo la kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nasikia habari moja, mtu mmoja amekopa. Kwa sababu huyu mama alivyokuwa amekimbilia kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Mtumishi wa Mungu Elisha ndio akamwambia nikufanyie nini? Akaanza kumsaidia namna ya kufanya. Alafu anamuuliza una kitu gani nyumbani mwako? Kwa sababu Mungu anapotaka kusaidia kwenye masuala ya utajiri, anataka muunganiko wako wewe na yeye kwenye kitu unachofanya kwa mikono. Unasikia pointi wapendwa? Ukiomba Mungu nisaidie, anaangalia kwenye mikono. Unafanya nini kwenye mikono? Una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani kwenye mikono? Yesu wakati anataka taratibu. Yesu wakati anataka kuwalisha wale watu 5,000, si mwingine amelisha watu 4,000. Aliwauliza wana kitu gani, kwa sababu anaangalia kwenye mikono. Ni kanuni ya Mungu. Kuna wakati Mungu anaweza kufanyia muujiza, lakini kuna wakati tukikwambia pokea alafu huna mahali pa kupokelea, hayo ni mabomu. Huu ndio utaratibu wa Mungu. Baadaye akaulizwa maswali pale, ndiye akaanza kueleza ya kwamba yule anayenidai, kwa sababu lengo lake ilikuwa aje achukue vitu vyangu, amekuja huku kwangu amegundua sina kitu, lakini akaangalia na kwa watoto akagundua pia kuna potential kwa watoto wangu.
Akasema siachi. Si unajua wanaodai madeni wale hawana huruma. Kafuata watoto, anataka watoto. Ndiye amewachukua akawatumikisha kwa ajili ya kulipa lile deni. Akamsaidia namna ya kulipa lile deni na kubakiwa na kitu cha kuanzia, ambacho kuanzia hapo sasa ataanza kutumia akili. Lakini msaada ameupata kutoka kwenye madhabahu. Yanatoka wapi ya kusema kwamba dawa ya deni ni kulipa, sio kuomba? Kuna madeni hayalipiki kama mtu alishaingia. Yapo hayalipiki. Wewe nilikusimulia hapa, mtu mwingine nimekutana naye amekimbia ameenda kwa mganga. Amezunguka kwa waganga wengi. Namuuliza shida ni nini? Anasema nina madeni. Sikwambia juzi hapa. Unataka mganga akusaidie kufanya nini? Awasaulishe wale wanaonidai. Hayo madeni kama hayajawa roho, kwa nini akimbilie kwenye madhabahu? Kuna nafasi ya kufanya kazi na kutumia akili, lakini kuna vitu ni kwenye madhabahu unakimbilia. Na hali hii kisha kushika inakubana mpaka hali ya kiroho, hata kuomba uwezi. Utaombaje unadaiwa madeni? Utaombaje? Mimi nilikuwa nasikia habari ya mtu mmoja, nataka nimalize ajenda nisogee nyingine. Habari ya mtu mmoja ambaye mama huyo amekopa madeni zaidi ya milioni 60. Amekopa hayo madeni kwenye hivi vikoba, akakopa huku, kakopa huku, kakopa huku, kakopa huku. Na haya mambo ya siku hizi unaenda tu unasema hii na chenye ngoja niingie, na hiki ngoja niingie, na hiki ngoja niingie. Unaingia. Ikifika saa ya kurejesha simu inakuwa adui. Amekopa hizo zaidi ya milioni 60. Angalia, mume wake alikuwa hajui. Unafikiri nini kitatokea kwenye ndoa? Haya, labda hilo angalau kidogo. Hawajajenga nyumba, wako kwenye nyumba ya kupanga, ana deni la zaidi ya milioni 60. Na unajua kinachotokea? Hata simu ikiita kidogo tu hivi, unasema watakuwa wale wale. Simu unaweka kule. Sijifanye hujui. Roho za umaskini ndio zinafuataga watu namna hii. Na ukiwa na deni, mambo ya ajabu sana. Hata watu wakikaa wawili wanaongea kule, nasema watakuwa wananiongelea mimi juu ya lile deni. Kumbe watu wanaongea habari nyingine tu. Na watu wa siku hizi ni wajanja, wana akili. Umewahi kusikia siku hizi mtu ameangusha hela? Eh? Watu waangushage hela siku hizi. Zamani watu ndio walikuwa wanaokota hela. Siku hizi hata jero huokoti 500. Kabisa. Au mimi nasema uongo? Kuna hela za kuokota siku hizi? Hauokoti. Sijui tu, yani kuna mazingira yamebadilika siku hizi. Zamani tulikuwa tunaokota, unaweza ukaokota 10,000. Leo hii uikute 10,000 unasema mtego huo, mtego. Wewe unaona hata ukisafiri kidogo tu umepata safari ya kikazi. Wanasema anaondoka jamani, anakimbia anakimbia, kumbe una safari ya kikazi. Utaombaje hivi? Hivi unaombaje? Unaona, nimesikiaga wengine mpaka anamtisha mtu anasema unajifanya unaomba sana, una hela zetu alafu hutaki kulipa, tunakupigia simu unatudanganya. Ndio kama ile sasa wanapiga simu kwa kanisani hapo, unatoka nje hapo unasema nitawapigia baadaye, niko Uyole, niko Uyole, niko Uyole. So unaona umeshadanganya. Hicho ulichodanganya ukienda kupiga magoti uombe ndio kinakuwa cha kwanza kurudi kabla hujaanza kuombea deni. Maana umedanganya. Si unaona umaskini ulivyo unavokaba. Hata hali ya kiroho inakuwa ngumu kumpenda Mungu. Eh? Yaani utakatifu na umaskini hata haviendani. Haviendani. Kuna madeni ni roho kabisa. Ni roho.
Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamuombea, anasema nilivyokamatwa na madeni hivi, nikija kutoka hapa. Hujawahi kuona aina maombi unaomba? Yaani kuna wakati unaacha ajenda zote. Wewe labda kama hujakamatwa unaacha ajenda zote. Unasema sasa nishughulike na jambo la madeni. Hata hapa tukisema jamani tunaombea taifa, tunaombea taifa, unaona mtu mwingine anacheka namna hii. Kumbe mtu anasema sasa kwa upako huu najua hapa deni langu hapa litalipika. Baba, lile deni, lile deni. Tunajua pengine ameshikilia mkoa wa Mbeya, kakamata Tanzania. Analeta mchezo nini? Kitu kikikaba hapa, hakuna mtu atakwambia ombea, unaombea utake usitake. Huko unaombea chakula, Baba katika jina la Yesu na lile deni. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Mungu anayeweza kutusaidia. Nazungumza namna hii taratibu hivi, ni kitu kizito sana. Utakuwaje huru? Umekamatwa. Huyu mama ametuonyesha hili deni lilimkaba mpaka amekimbilia kwenye madhabahu. Wewe unasema utapambana, kapambane. Simu ya kwanza inapigwa deni, la pili deni, la tatu deni, la nne deni. Inabidi uanze kudanganya tu. Mwisho wake unakomaa kwenye kudanganya. So unaanza kusikia mwingine anakuambia yule ameokoka. Ameokoka wapi? Ameokoka kanisani kwenu huku. Huku ndio tunamjua. Hizo stories zipo. Wewe tunazisikia. Mtu sio kwamba alikuwa amtaki Yesu, anamaanisha kweli anamtaka Mungu, lakini amejikuta ameingia kwenye mtego ambao kutoka hawezi. Mambo yamekuwa magumu. Sasa wewe fikiria, unasomesha, nyumba hamjajenga, unatafuta ada za watoto, wakati unatafuta na kodi ya nyumba, unatafuta chakula, unatafuta hiki, unatafuta hiki. Mazingira ndio hayo, umeingia kwenye mkopo. Na wale watu wa kuanza kupiga bei vitu vyako hawana huruma. Ndio unasikia wanaanza kupiga bei mnada, kama ni nyumba au ni nini. Na wewe unaangalia fedhea kwa Mungu. Umaskini ni mbaya, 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 mbaya. Tukatae, tukatae umaskini wapendwa, tukatae. Hiyo hasira iliyokuweka ndani kwenye hilo deni ambako umeweka ombi ndani, unasema nikija kutoka hapa, hiyo hasira hiyo Mungu akaitumia kisha kuondoa kwenye hilo deni. Hiyo hasira Mungu aitumie kwa wewe kufanya bidii katika Kristo Yesu na kuvuka, ukatae umaskini kama dhambi, kama dhambi, kama dhambi. Katika jambo hili ninamaanisha katika Yesu Kristo. Nyosha mikono yako namna hii pate kuvuka katika Bwana. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, sema jioni ya leo, kwa jina la Yesu niko mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya mikopo niliyoichukua. Niko kwenye madeni ninayoshindwa kutoka, lakini jioni ya leo nimekuja kwako, wewe ni msaada. Kwa jina la Yesu ninaomba unisaidie, ninaomba univushe, ninaomba univushe jioni ya leo. Roho ya madeni, roho ya madeni iliyonishikilia, sema kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, sema achia, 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 sema achia kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, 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 sema kwa damu ya Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Yes. Hallelujah. Twende pointi inayofuata. Ni ya tano, si ndio wapendwa? Ya tano. Andika. Mawazo Ni maneno anayosema mtu moyoni mwake kama itikio la wito uliotolewa na Mungu. Haraka haraka kidogo. Mawazo ni maneno anayosema mtu moyoni mwake kama itikio la wito uliotolewa na Mungu. Fungua haraka haraka Mathayo 9:20 na 20 mpaka 22, haraka haraka. Mathayo 9, haraka haraka wapendwa, haraka haraka. Hilo jambo la madeni nimeamua kukatisha kidogo hapo, lakini ni ajenda ya muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Nimekutana na watu mpaka mtu anawaza anasema niliingia ingiaje huku? Lakini Bwana ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 9:20 mpaka 21. Tuangalie pale haraka haraka. Kuanzia ule mstari wa 20, kama umepata sema amen. Anasema hivi: Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Sema, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Sema, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Sasa haya maneno ya kuyasemea mdomoni aliyasemea moyoni, maana ametuambia kwa maana alisema moyoni mwake. Kwenye injili nyingine anasema aliwaza. Kwa hiyo kuwaza ni kusema moyoni. Kuwaza ni kusema moyoni kama itikio la wito. Maana anasema nikigusa tu pindo wa vazi lake nitapona. Nikigusa tu pindo wa vazi lake nitapona. Kuwaza ni kusema moyoni. Unasema moyoni mwako kama itikio la wito uliotolewa na Mungu. Yaani wazo la Mungu ni kusema moyoni kama itikio la wito uliotolewa na Mungu. Kwa mfano kwa huyu mama sasa, alikuwa na shida muda wa miaka 12. 12 ni umri wa mtu. Ameteseka na shida. Akasikia habari za Yesu mara nyingi. Lakini ghafla siku moja wazo likamwingia ndani yake. Zingatia. Lile wazo ndani yake lilikuwa lina sentensi fupi tu isiyokuwa na kiulizo, yenye full stop, inayohitaji utekelezaji tena wa haraka, usiohitaji mawazo ya mtu mwingine wa pili wa tatu. Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Ni kama mwingine anatengeneza maswali, utaponaje? Sasa nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Utaweza kweli wewe kumfikia? Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Tena tazama, wakina Yohana wamemzunguka pale na wakina Petro, wagumu wale, kwamba umfikie Yesu. Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Utapona kweli? Una uhakika? Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Hakuna kiulizo mbele yake, ni sentensi ambayo imeingia ndani yake baada ya miaka 12 kuishi kwenye shida. Zingatia, nilikwambia Mungu analeta mawazo mapya wakati unaelekea kwenye kipindi kipya cha maisha. Ndio maana ni muhimu sana unajifunza kuchunguza mawazo yako. Jifunze kuwa na ile hali ya utulivu wa ndani. Kama vile hapo unanitazama, sema amen. Sema amen basi. Sema amen basi. Sema amen. Unaweza ukasema amen kumbe huko hapa. Eh? Napozungumza habari ya utulivu wa ndani. Unaweza ukawa huko hapa kumbe huko hapa. Huko soko Matola. Unatembea si kwenye nyanya, si unaangalia kitu gani? Hebu mwangalie kidogo jirani yako, mwangalie kidogo, mwangalie. Unaona yuko live, eh? Au ameturekodia hapa. Kaondoka zake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Si unaona sasa amerudi, si ndio? Si ndio? Si ndio? Alikuwa amerekodi alafu ameondoka hapa. Ndio unasema jina la Bwana libarikiwe, unasema amen. Amen. Kumbe yuko mbali huko. Alafu baadaye anarudi hivi anasema, ndio yale marejesho mtumishi alikuwa anayaongelea. Nini maisha yanapiga. Huyu mama muda wa miaka 12 ameteseka. Siku moja akapata sentensi ambayo inasema maneno machache tu, nikigusa upindo wa vazi lake nitapona. Na alisema moyoni. Ile sentensi hakuwa na maswali nayo, anahitaji utekelezaji. Yule mama akakimbia haraka kwenda kutekeleza. Nitakwambia mbele, unapotekeleza wazo, nguvu zinakuja hata kama bado hujaomba.
Alipoingia tu kutekeleza wazo, akapata msaada wa Mungu. Akapata msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana pia kwenye Waebrania ile sura ya 11 sitasoma pale. Katika ule mstari wa 8 tulisoma jana juzi. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Sema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Bado umezubaa. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Sema tena, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Imani, umeona pale sema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Vile vile na wazo la Mungu ni kuitika wito wa Mungu. Wazo la Mungu ni kuitika wito wa Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wazo la Mungu linafanya kazi sawa na neno la Mungu. Ibrahimu alipoitwa aliitika. Mungu akileta wazo kwako ni wito wake kwako. Kinachokudai wewe ni wewe kuitika. Ibrahimu aliitika, nilikusomea juzi, akatoka asijue aendako. Hakuhitaji taarifa nyingi zaidi, lakini alitekeleza lile wazo alilopewa na Mungu, kwa sababu wazo la Mungu ni wito wa Mungu, kama namna ambavyo nakwambia kwenye hilo jambo la kwanza. Jifunze katika hilo jambo. Twende jambo la sita haraka, twende jambo la sita, jambo la sita. Mwanadamu anazungukwa na mawazo ya aina tofauti tofauti. Haraka haraka. Mwanadamu anazungukwa na aina ya mawazo tofauti tofauti. Wewe andika Isaya 55 ule mstari wa 8. Isaya 55 ule mstari wa 8. Andika pia na Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza. Alafu nitakimbia kwenda jambo linalofuata ili uweze kunielewa. Mwanadamu amezungukwa na mawazo ya aina tofauti. Wewe hapo ulipo hapo, zingatia, zingatia, zingatia. Kila mtu amezungukwa na mawazo zaidi ya wazo moja. Hapo ulipo hapo, hapo nitazame huko. Kuna mawazo ambayo yamekuzunguka. Kinachotafutwa ni moyo wako. Moyo wako ndio kiwanda cha kupikia na kinatengeneza maisha. Kwenye Isaya 55:8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Mungu anaongea kwa kinywa cha nabii Isaya, mmoja kati ya manabii wakubwa. Mawazo yangu si mawazo yenu. Kwa hiyo anaposema mawazo yangu, manake kuna wazo la Mungu, si ndio wapendwa? Sema ameni basi. Si mawazo yenu, manake kuna mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna wazo la pili la mwanadamu. Ukienda kwenye ile Matendo ya Mitume 9:1, nilikwambia jana kidogo, unamkuta kijana mdogo pale alikuwa anaitwa Sauli. Kijana ambaye alifikiri anamtumikia Mungu, lakini bado akiwa kijana mdogo, wazazi wake wamejitahidi, wamempeleka na shuleni. Amepelekwa na kwenye shule ya sheria, baadaye akawa na kampuni yake ya kushona mahema. Alikuwa anafanya bidii, yeye mwenyewe ameongea, alikuwa anafanya bidii ya kufanya kile alichokuwa anakifanya akifikiri anamtumikia Mungu. Katika ile sura ya 9 ya Matendo ya Mitume, Biblia inasema alikuwa akiwaza, alikuwa anatisha na kuwaza kuwaua watu wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anawaza kuua. Mawazo ya kuua ni mawazo ya shetani. Kila wazo linakuwa ni mkakati wake. Shetani alimpa na mkakati. Nenda kwa wazee wa mabaraza, na ule mmoja wao unaitwa Sanhedrin. Wakampa na nyaraka ili awe na ile nguvu ya kisheria ya kwenda kuua watu wa Mungu. Ndio akaanza kwenda Dameski kwenda kuua watu wa Mungu. Lakini asante Yesu kwamba Mungu alikuwa amepanga mambo mazuri. Baba mmoja ambaye alikuwa muombaji alikuwa pale Dameski, ambaye alikuwa anaitwa Anania, hata Anania wa sura ya 5. Alikuwa anaomba yule baba, akiombea ule mji na akaufunika kama vile ambavyo tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ndipo Yesu akatumia zile nguvu za maombi yule baba alikuwa anaombea, akamshughulikia yule baba kijana alikuwa anaitwa Sauli. Kabla hajaingia bado ndani ya mji wa Dameski, akatandikwa akadondoka chini, na Yesu kwa kumheshimu muombaji ikabidi amlete kwa muombaji aje amalizie kazi ambayo alikuwa amekwisha kuianza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninakuambia kuna mawazo ya aina tofauti, lakini wazo la Mungu ndio wazo la kufanikisha. Anasema nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Wazo ambalo limebeba future yako ni wazo la Mungu aliye hai, sio mawazo ya wanadamu, ni wazo la Mungu aliye hai. Wazo unalotakiwa kulipa nafasi ndani ya moyo wako ni wazo la Mungu aliye hai, na siku zote wazo la Mungu aliye hai linakuaga na vita kwenye maisha yako. Ndio maana wengine wanakataa wazo la Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wazo la Mungu linapokuja haliangalii mazingira na njia zake haziangalii mazingira. Anasema wazo lake na njia zake Viko juu sana, haviangalii mazingira. Wewe unatakiwa kuangalia wazo la Mungu, sio mazingira. Mazingira ndio yatalifuata wazo la Mungu. Kwa hiyo Mungu akikupa wazo, usiangalie mazingira. Wewe pokea wazo la Mungu, anajua namna ya kufanikisha. Nyosha mkono namna hii tunamaliza. Sema, ee Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unifungue, niwe mwepesi kupokea wazo la Mungu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena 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 kwa jina la Yesu. Sema amen. Andika jambo la sita, andika jambo la sita. La saba, asante sana, tuko pamoja. Asante sana, asante sana. Unapokubali tu wazo la Mungu, nguvu za Mungu ziko tayari kukuvusha. Unapokubali tu wazo la Mungu, nguvu za Mungu ziko tayari kukuvusha. Usiache hilo neno tu, ni la muhimu. Maana yake wewe ndio unayesubiriwa. Nguvu ziko available. Unasingizia nitafanyaje, nitafanyaje? Kubali. We kubali. Unapokubali tu wazo la Mungu, nguvu za Mungu ziko tayari kukuvusha. Kwa kuwa nguvu za Mungu ni matokeo ya utekelezaji wa wazo la Mungu. Nguvu za Mungu ni matokeo ya utekelezaji wa wazo la Mungu. Nguvu za Mungu, Mungu wa ajabu sana. Haachilii nguvu zake ovyo ovyo. Nguvu zake anazipeleka eneo ambako wazo lake linatimizwa. Kwa sababu ndani ya wazo la Mungu kumebeba mapenzi ya Mungu. Biblia inazungumza, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yangu. Ndani ya neno la Mungu kuna wazo la Mungu. Vivyo hivyo, ukishakuwa tayari kupokea, nguvu za Mungu zinaachiliwa. Kwenye hiyo Mathayo 9 tuliposoma 21 kwenda 22, yule mama alipokimbia tu, kama unakumbuka pale, alipokimbia tu akaenda akagusa upindo wa vazi la Yesu. Hakuhitaji kusema Yesu niponye. Wale wengine walikuwa wamemzongazonga Yesu, lakini hawakuwa na wazo ambalo limefunganishwa na nguvu za Mungu. Kuna wakati unaweza ukatafuta nguvu za Mungu kama robot. Mungu hatoi nguvu zake ovyo ovyo. Mungu anataka mshirikiane naye. Kwenye ufalme wa Mungu, nguvu za Mungu ni za muhimu, ziko maalum sana. Anaziachilia kwa watu wanaotembea naye. Wewe nikikwambia maneno utaelewa. Kuna tofauti ya kufunga tu unataka nguvu za Mungu na kupata nguvu za Mungu wakati unashirikiana naye kiushirika, unatekeleza maelekezo anayokupa. Kuna wakati atakwambia hata kufunga usifunge, lakini power utakayoiona ni original power, ni nguvu za Mungu halisi, Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu anachotafuta ni ushirika. Nilikueleza hili jambo, kwani umesahau? Kufunga hata wachawi wanafunga. Tunachotofautiana ni ajenda. Kufunga ni zoezi la kiroho. Hata mtu mwingine anaweza akafunga. Kufunga ni zoezi la kiroho ambalo unaamua kusurubisha mwili wako na nafsi yako kwa ajili ya kutafuta msaada katika ulimwengu wa roho. Hata watu wengine wasioongozwa na Roho Mtakatifu wanafunga, wanapata power, lakini power nje ya ushirika ni nguvu tofauti kabisa. Ndio maana Yesu alisema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye yule ayafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi watakuja siku ile wakisema, Bwana, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Walitoa pepo kwa nguvu, lakini nje ya mapenzi ya Mungu. Walitumia nguvu za Mungu, lakini sio nguvu za kiushirika, kwa sababu haiwezekani ukawa na nguvu ambazo umezipata kiushirika na ukatembea nje ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Ukipokea wazo, wengine hajaelewa vizuri. So nakumbuka kwenye Isaya 55:8 anavyosema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Unaenda kwenye mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Kwa hiyo kutokea hapo tunajua kwamba wazo la Mungu linafanya kazi sawa na neno la Mungu. Acha hapo, twende kwenye Luka 1 kuanzia pale 26. Usifungue. Unaona namna ambavyo malaika Gabriel amemtokea Mariamu, anamweleza, anamletea neno ambalo limembeba Yesu, na wamejibishana na yule mama kwa mistari 10, Na mama alitia ngumu mpaka malaika Gabriel alipomshuhudia kwamba hata jamaa yako Elizabeth na yeye pia Mungu amemtokea kwa upya. Sasa ana mimba. Huu ni mwezi wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno asiloliweza Bwana. Alipopewa habari ya ule ushuhuda, ndio yule mama akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Manake napokea neno. Ukipokea neno manake umepokea wazo lake. Manake napokea wazo. Alipopokea wazo, nguvu za Mungu zikaja juu yake. Jamani, nani tuko pamoja? Sema ameni basi. Siwaoni. Nani tuko pamoja? Sema ameni basi. Siwaoni. Nani tuko pamoja? Sema ameni basi. Aliposema na iwe kwangu kama ulivyosema, power ilikuja juu yake. Najuaje kwamba power ilikuja juu yake? Kuanzia pale kaangalia mwendo wa Mariamu. Biblia inasema Mariamu akaenda kwa haraka. Sema kwa haraka. Siwasikii, sema kwa haraka. Siwasikii, sema kwa haraka. Siwasikii, sema kwa haraka. Kwa haraka manake nyuma kuna msukumo wa Roho Mtakatifu. Aende wapi? Amfuate yule mama anaitwa Elizabeth. Kwa sababu Mungu anatengeneza kutano la kiungu lisilokuwa la kawaida. Manake amepewa nyuma yake msukumo. Kama hujaelewa vizuri sikiliza. Yule mama alikuwa ni mjamzito, amefungiwa ndani. Roho Mtakatifu amemwekea makatazo ya kwamba hakuna kutoka nje, kwa sababu Mungu anaongozaga watu wake kwa makatazo. Yule mama alikuwa na mtoto yuko ndani tumboni, amezuiwa kwenda kila mahali. Biblia inasema alikuwa ametawa kwa muda wa miezi 5. Si umesoma? Kutawa maana yake yuko ndani anafanya kitu kinaitwa devotion. Hayo ni makatazo ya Roho Mtakatifu, kwa kuwa Mungu anaongoza watu wake kimakatazo. Kama hauna makatazo ni rahisi, hauongozwi na Mungu aliye hai, hata kama Roho Mtakatifu yuko ndani. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu wanapewa makatazo ya Roho Mtakatifu. Haiwezekani ukafanya kila kitu unavyojisikia, haiwezekani. Hatuna uhuru ambao umepitilizia mipaka. Tuna makatazo ya Roho Mtakatifu. Hujasoma kwenye Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Jamani, anaelewa aseme amen. Sema amen. Roho Mtakatifu anaongoza watu wake. Nilikwambia yeye ndiye Bwana wa uamsho. Kati ya mafundisho ambayo yangekuwa ni mafundisho mama, ni fundisho ya Roho Mtakatifu. Ndio anaongoza kila kitu kwenye kanisa. Roho Mtakatifu. Yeye ni chief engineer. Yeye ni Bwana wa uamsho. Yeye ndio chanzo cha power. Roho Mtakatifu kwenye kanisa. Kanisa likimpa nafasi Roho Mtakatifu, yeye ni kila kitu. Yesu alisema yeye atakapokuja hatasema ya kwake mwenyewe, mpaka Yesu anamtetea. Hatasema ya kwake mwenyewe, bali kila atakalolisikia atalisema, maana atatwaa katika yaliyo yangu. Alafu anasema na kwa habari ya mambo yajayo msijali jamani, atawapasha habari yake. Oh, haleluya. Jamani nasema haleluya. Jamani narudia haleluya. Jamani narudia tena haleluya. Bado umefunga kinywa, narudia haleluya. Oh, kama usikii raha nasikia raha. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Yeye ndio mtoa power. Sema power. Sema power basi. Sema power. Sema power. Jamani tunakoenda hakuhitaji watu legelege, unahitaji power. Power. Katika siku za mwisho Mungu alizungumza na mimi mwaka juzi mwishoni. Ananiambia jifunze kuomba nguvu. Yaani Mungu ananiambia jifunze kurudi mbele zangu kunililia, nikupe nguvu, nikuongeze nguvu. Kwa sababu ulimwengu umehamia kwenye kipindi kipya cha maisha, ni ulimwengu wa nguvu. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu ananiambia. Unaitwa ulimwengu wa nguvu. Hakuna kitu kinaenda bila nguvu. Si umeona biashara unahitaji nguvu. Kuoa kuolewa unahitaji power. Hey. Huduma unahitaji power. Kila kitu power. Sema power. Sikusikii, sema power. Siwasikii, sema power. Wengine hawaelewi kwa nini shetani anazuia, anafunga na vinywa vyao. Roho Mtakatifu akijaza watu, kaangalie kwenye maandiko, kuna eneo walikuwa na wai kwenye mdomo. Ndio maana nataka watu wajifunze kufungua vinywa vyao. Watu wa ulimwengu huu wanatawala kwa midomo. Hebu sema power. Sema power. Sema power. Shauri yako, wewe tembea kama kondoo kwenye ulimwengu huu. Watakanyagia juu yako. Wanafanya mchezo. Wahi kuambia wakati mwingine hapo. Unasema niko huru, niko huru. Wanakuambia wanasema toka shetani, toka, subiri. Kuna watu wana nguvu. Unashangaa unaamka asubuhi unasema mgongo unauma, kumbe wametoka kufanyia kikao hapa ndio wanaanua jamvi asubuhi. Siku nyingine wewe mwenyewe hata kama hakuna mfungo kanisani, jichekeshe mwenyewe.
Unaamua kutengeneza na kamfungo ka haraka haraka. Ako sasa ni kale kamfungo ambako hakako kwenye mpangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya jamani, haleluya. Nasema haleluya. Narudia haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Jamani, nasema haleluya. Nasema haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Fanya mazoezi ya kiroho. Ukiamka sio unakula kula tu haraka. Mke wangu ndo anapataga shida. Anaamka asubuhi anasema unakunywa chai, namwambia subiri, mbona mapema? Subiri niko natega sikio kama leo mfungo au nini? Namwambia nyie kunyweni. Kwa hiyo anasema yani wewe baba utabiriki. Nani alikwambia waliokoka wanatabirika? Hujasoma kwenye kitabu cha Yohana wewe. Hawatabiriki, ni kama upepo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alisema chakula changu ndicho hiki. Siku ile hakula, alikuwa kwenye mfungo. Unataka kushindilia ugali mpaka juu, hata Mungu akiongea umsikii. Umeshiba mpaka umevuka mstari mwekundu. Mungu akiongea umsikii. Kazi yako kusema Mungu ananichanganya mtumishi. Yesu alisema jiangalieni mioyo yenu sio matumbo. Hujasoma kwenye kitabu cha Luka wewe 21 kuanzia 34. Jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi. Moyo unaweza ukala. Hujanielewa? Ukila chakula kinaenda kwanza moyoni kabla ya tumboni. Ukiona kimejaa kwanza tumboni, tayari ukatubu. Umevuka mstari mwekundu. Wao wengine hawaelewi haya mambo. Unafika mahali unakula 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 mpaka unavimbiwa katikati ya watu. Alafu unasema unanipenda. Wote wanakupa vyakula, wewe unasema unanipenda sana. Unafikiri Mungu anatembea na sisi ni hivi tu kawaida? Hakuna. Kuna namna fulani kwenye nafsi zetu anafanya operation. Ndio maana hata mifungo tunasemaga tufunge tufunge, wako wengi wawafungi. Anasema lakini mtumishi sijala chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna mfungo unaitwa mfungo wa nafsi. Nafikiri kwenye Zaburi ya 35:13. Unaweza ukaitesa nafsi yako. Unaitesaje nafsi? Nafsi ya ili chakula cha kawaida peke yake. Itakula chakula cha kawaida, ugali si na mayai na kitimoto unayoipenda. Lakini kuna kitu kingine nafsi huwa inakula. Nafsi inakula kwa kuangalia. Sio umeacha ugali, umejifungia chumbani unaangalia movie. Tunakuuliza umefunga na unasema namshukuru Mungu siko kwenye mizunguko, nimetulia, nimefunga, nimeona nipate utulivu. Huko unafanya nini? Naangalia movie. Masaa matatu naangalia movie kipindi cha mfungo, hujafunga. Nakwambia hivi kwa sababu kipindi cha uamsho mifungo itakuwa kama kamchezo. Lazima watu wajiandae. Kuna mfungo hautahitaji waitishe kanisani. Utajikuta tu mwenyewe unaingia baba shataka, unapiga kale kamfungo kama zoezi. Wanakuambia mna huduma? Hakuna, sina huduma, nakula tizi. Haleluya! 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 Kabisa. Ukipokea wazo, Mungu anaachilia power. Ni kawaida. Hata kwa Mariamu aliachilia power juu yake. Wewe unafikiri kitu kidogo, Yesu ambaye ni neno kuja kuumbika ndani ya tumbo akawa mwili. That's power. Huyo ni Roho Mtakatifu. Anaweza kuumba kitu ambacho hakipo kikawepo. Ndicho ambacho anakifanya ndani ya siku za uamsho tunazoziendea. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Nyosha mkono hivi, sema, E Roho Mtakatifu, ninaomba uniandae, ninaomba unikumbuke mimi na nyumba yangu katika kipindi cha uamsho. Sema kwa jina la Yesu, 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 sema kwa jina la Yesu. Utasoma mwenyewe, utasoma mwenyewe. Hata kwa Yohana ilikuwa hivyo hivyo. Ukisoma Yohana 1:11 na 12, pale kuna kimstari kimoja nasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kama nani? Kama neno. Walio wake hawakumpokea kama neno. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Nataka uone maneno mawili, neno na uwezo. Kumbuka neno ndio linazaa wazo. Kwa alipokuja kwake kama wazo, fikiria Mungu ameleta wazo kwangu Emmanuel Nyambo, nimelikataa. Kwa hiyo mimi nikilikataa, anampelekea mwingine Kelvin.
Bali yule aliyempokea anampa uwezo. Uwezo ni maneno mengine ya power. Sema power. Sema power. Sikusikii, sema power. Unaposema kinaumbika ndani, sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Unapoweka hicho kitu ndani, unapata power. Kubali wazo. Nikueleze ushuhuda mmoja. Sema ameni basi. Sema ameni basi. Jamani, si unajua kongamano linaisha kesho. Sema ameni basi. Sema amen. Sitakuja kusahau, nilikuwa nahubiri mahali. Naongea habari za Roho Mtakatifu. Na unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu anajitetea. Ile naongea, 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 nimefika hapo mwishoni. Nikamwambia ninasikia upako wa Roho Mtakatifu siku ya mwisho. Nguvu za Mungu zimenifunika. Sasa nataka kuanza kuwekea watu mikono. Nikasema wangapi wako tayari? Maana inahitaji utayari tu. Nimeenda mahali pengine hadi viongozi wa kanisa unakuta wako chini chali, kwa sababu wako tayari, wamejimimina, wana unyenyekevu unajua. Mpaka na mimi nashangaa na wao wanashangaa. Siku ile sitakuja kusahau, ilikuwa ni jioni hivi, wanatokaga jioni saa 12. Unajua tulikuja kukaa mpaka usiku saa 3. Watu hawataki kutoka. Nikitaka kuondoka wanakuja wanazunguka pale pa kutokea, wanasema tunataka upako. Tunataka upako. Nawekea mikono wanaondoka chini, upo, upo. Watu walikuwa wanalia. Wanalia waendi nyumbani, hawaoni giza. Jamani, upako, upako halisi. Upako halisi, upako wa Roho Mtakatifu unafanya watu wasahau hata masaa yao. Ndio ulimchanganyaga mpaka Petro mlimani. Kwa sababu ni adimu. Wakati naongea hivi watu wanalia, Roho Mtakatifu ananiambia eleza shuhuda. Nikawa naeleza shuhuda, watu wanadondoka. Wanadondoka. Wakaniambia niongoze zoezi la sadaka, walikuwa wameniunganishia. Nikamwambia njooni mtoe sadaka hapa, Mungu yuko hapa kwa ajili ya kupokea sadaka. Wengine wanatoka kule wanakuja hapa kuja kutoa sadaka, wanadondoka chini, mapepo upo, siwagusi. Wanadondoka chini, wanalipuka. Wengine wanajazwa na Roho Mtakatifu. Nini? Yesu anapokeaga sadaka kwenye madhabahu yake. Mimi saa ile sielewi, nimetoka hapo na wawekea watu wengine mikono, watu wanadondoka, maana makelele yamekuwa mengi. Kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa kama pale. Yule jamaa alikuwa anatembelea magongo, alipata ajali, ana miaka 3 atembei. Jamani, haleluya! Nasema haleluya! Narudia haleluya! Tunaye Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mbeya, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Siwaoni bado, jina la Bwana libarikiwe. Oh, sijawaona, jina la Bwana libarikiwe. Mantabaraba shadabaya. Yentabaraba shila mama shalabaya. Yule jamaa alikuwa amekaa pale. Unajua anasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Anaona watu wanavyodondoka. Ametulia kimya hivi. Kimya. Kimya. Alipoona watu wanatoa sadaka, mwishoni karibia na kuondoka, aliingiwa na wazo. Kwa mwendo wote niliouona hapa, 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 nikizubaa na pitwa. Leo naweza nikatembea. Unajua aliweka gongo lake, hajaombewa. Aliinuka, alianza kukimbia. Anakuja kuja kutoa sadaka. Jamani, haleluya! Haleluya! Nasema haleluya! Yule jamaa aliinuka, anakimbia. Wewe unazingatia. Wazo lilimwingia akalipokea. Halihitaji mtumishi aweke mkono, kwa sababu wazo la Mungu linajitegemea. Ndani ya wazo la Mungu kuna mapenzi ya Mungu. Kama hujaelewa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi wa mama, jina la Bwana libarikiwe. Aliinuka anakimbia. Kelele zikazidi, mimi sielewi. Niko nawekea watu mikono. Mhudumu akashika lile gongo. Yule jamaa anatembea katikati ya watu. Akatoa sadaka. Mlango ulikuwa kule. Akarudi anakimbia mpaka kule. Anarudi anakimbia. Makelele. Nasema kuna nini? Mhudumu akasogea hapa. Akasema amesimama. Nasema yuko wapi? Akatokeza huko analia. Anakuja kuja kuniwao, nikamuwao. Nikasema huyu ndiye Mungu tunayewaambia habari zake. Huyu ndiye Yesu tunayewaambia habari zake. Huyu ndiye Yesu tunayewaambia habari zake. Huyu ndiye Mungu tunayewaambia habari zake. Jina la Bwana libarikiwe.
Sijawaona. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Yes, apakataya. Ya. Nasikia kifua kinajaa. Mareso takapaya. Ripla handele kosa ya mandele kosi ya ma. The real power. Nguvu za Mungu aliye hai. Jamani, Yesu hakubaki kaburini jamani, hakubaki. Hakubaki, hakubaki. Yuko hai, yuko hai, yuko hai. Yuko hai, yuko hai. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Kasome kwenye maandiko, hajabadilika. Nakumbuka wengine niliwaambia mwaka jana. Unakumbuka safari ya Yesu ya kwenda msalabani? Wanatheolojia wanatuambia Yesu pale msalabani angekuwa peke yake, asingeweza hata kufika. Ilibidi asaidiwe na Roho wake Mtakatifu kwenye Trinity. Ilibidi asaidiwe na Roho wake Mtakatifu. Kasome kwa Ibrania. Anasema Yesu alijitoa, hakujitoa mwenyewe, alijitoa kwa Roho wa milele. Ningekuwa nakwambia zaidi mambo ya Roho Mtakatifu kwa ndani, ningekwambia jina lake mojawapo linaonyesha haiba yake na tabia yake. Kwa nini amesema Roho wa milele? Yesu alijitoa kwa Roho wa milele, anaonyesha ndani yeye ndiye chanzo cha uzima halisi. Kwa hiyo ndiye alikuwa amemshika Yesu, anamwambia lazima tufike pale Kalvari. Ni kama pembeni Yesu anajitetea, nitaweza kweli kufika? Alafu Roho Mtakatifu anamwambia kufika ni lazima ufike, maana nilishaongea kwa vinywa vya manabii, lazima ufike Kalvari, maana ndipo msaada wa kanisa ulipo. Alafu Roho Mtakatifu anamwambia twende, nitakusaidia. Oh, wakaenda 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 wakaenda. Kasome kwenye Biblia, Mathayo anatuandikia kwenye ile sura ya 27 kwenye muda wa saa 6 mpaka saa 9, anasema ndio muda ambao waliachana pale. Roho Mtakatifu akamwacha. Wanatheolojia wanatuambia kwa mara ya kwanza akamuita Mungu wangu, Mungu wangu. Alishindwa kusema Baba yangu, Baba yangu. Baba ni katika mahusiano yao, katika damu. Mungu wangu, kila mtu ana Mungu, hicho ni cheo. Kwa mara ya kwanza anasema Mungu wangu, mbona umeniacha? Alijuaje? Si Roho Mtakatifu alimwacha. Kasome Biblia. Kule chini kuzimu alishuka peke yake ili kushughulikia nguvu ya dhambi na kwa ajili pia ya kwenda kuchukua funguo za kuzimu na mauti. Huko ni siri ya kanisa. Kasome kwenye Biblia wewe. Siku ya tatu alimfuata asubuhi. Sema asubuhi. Wewe hujanielewa, sema asubuhi. Roho Mtakatifu alimfuata asubuhi kabla wale wakina mama Mariamu Magdalena bado hawajaufikia mwili wake. Akamrudisha tena back to life. Mpaka leo anaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yule jamaa aliyesimama aliyekuwa kilema, unajua kilichomtokea? Unafikiri kitu chepesi? Baada ya siku moja mbili akaenda akampigia daktari wake, nimeacha gongo. Asante Mungu, na daktari alikuwa ameokoka. Akasema ulitoka kwenye maombi? Akasema yeye, njoo nikucheke. Kamcheke, akasema hii ni Mungu kafanya. Ni Mungu kafanya, usichukue gongo. Usichukue gongo, ni Mungu kafanya. Mwanadamu bado akatia ngumu kidogo. Aliporudi nyumbani kwao akawaza amekaa kitandani. Sasa nimekwambia moyo wako ndio eneo la mawazo. Amekaa hivi, kweli nimeacha gongo langu? Kweli? Sasa nitatembeaje? Na shetani sasa anakuja na mawazo yake, utokaa utembee. Utokaa utembee, chukua tu gongo lako. Walikuwa wanadanganywa. Ili anasema hivyo, akalala usingizi. Malaika akamtokea, yeye mwenyewe anatueleza. Malaika akamtokea. Anamwambia, wewe nimekuponya, unataka urudie gongo? Unataka kutembea kilema? Akakataa, akasema hapana. Alafu kule akamwambia usirudie tena gongo kama unataka kuwa mzima. Kule kwenye ndoto akatupa gongo. Alipoamka akasema leo ndio mwanzo na mwisho kutembelea gongo. Jamani, Mungu ni wa huruma. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Si wao ni bado. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema amen. Jambo la ngapi hilo wapendwa? Jambo la ngapi? La nane. La nane hilo. Naomba andike haraka haraka. Lakini mnaruhusu ni wapi au niishie hapo? Niendelee kidogo tafadhali. Naomba tafadhali, naomba. Naona kama hivi viwili vya mwisho ni vya muhimu sana. Wazo la Mungu limejitosheleza. Andika. Kwenye mabano mimi nimeandika utoshelevu wa wazo la Mungu.
Moyoni liko hivi. Wazo la Mungu linapokuja linakuja kama mradi, project. Ina kila kitu ndani. Ina pesa ambazo ni elekezi, kila kitu, ina watu, ina eneo la kufanyia wazo. Ina kila kitu. Kwa hiyo usihofu. Mungu anapokupa wazo lake usihofu. Ndani ya wazo la Mungu kuna kila kitu unachokihitaji. Usiogope, nasikia ndani kukwambia. Usiogope, nasikia tena kukwambia. Usiogope ukipokea wazo la Mungu, nasikia tena kukwambia. Usiogope, nasikia tena kukwambia. Ukiona unaogopa, sikia sauti ya Bwana. Usiogope, usiogope, usiogope. Pokea wazo la Mungu aliye hai. Wazo la Mungu limejitosheleza. Linakuja kama mradi ulijitosheleza. Unajua ndani yake, kwa mfano, kuna fedha huwa zinahitajika kwa ajili ya mradi. Kabla hawajautangaza mradi, wanahakikisha zile fedha ziko tayari. Ndio Mungu anafanya kazi. Mungu akileta wazo, kila fedha inayohitajika kwenye hilo wazo iko tayari. Hujasoma kwenye Wakorintho wa kwanza, andika, andika, usifungue, andika. Nitakusomea mstari mwingine. Wakorintho wa kwanza 9:7. Kwani ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Ndani ya wazo la Mungu, Mungu ndiye aliyetoa wazo. Kama unanisikia sema amen. Sema tena amen. Ndani ya wazo la Mungu, Mungu ndio mtoa wazo, sio wewe. Kama wazo ni la Mungu, kwa nini wewe unahangaika? Kama Mungu ndiye aliyetoa wazo, ana faida yake ndani. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Amesema lina mapenzi yake. Kwa hiyo yeye ni mfaidika wa kwanza, ni mbia wa kwanza, ni mfaidika wa kwanza. Mungu ataachilia hata ulinzi. Sina namna ya kusomea vifungu vingine zaidi ya mpaka ulinzi anaachilia. Mpaka ulinzi, mpaka pesa. Asante Yesu. Kuna mtu amepewa wazo na Mungu la kufanya biashara, anasema sina mtaji. Sikia hili neno la Bwana litakusaidia, ni la msingi kwako. Mungu anao mtaji katika jina la Yesu aliye hai. Anao mtaji. Nenda katekeleze wazo. Katekeleze. Katekeleze, umevuka. Nilikuwa nafundisha mahali pengine, mama mmoja akakimbia. Akasema wakati unafundisha, Mungu ameniagiza nije, nimepata wazo, nije nilete na sadaka. Yeye mwenyewe amenisemea tu, maana tayari naenda kwenda kutekeleza. Ndivyo Mungu anavyofanya kwenye madhabahu yake. Nakimbia kwenda kumaliza. Katika ile eneo ninayokuambia wazo la Mungu limejitosheleza. Nataka nikueleze kipengele kimoja wapo anachokisimamia. Mungu ana watu maalum, ndio hicho nataka nikwambie. Ana watu maalum kwa ajili ya wazo, usihangaike. Huo mstari unapata wapi? Isaya 43:4. Kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pake, Mungu anasema amekupenda. Anasemaje? Nitainua watu kwa ajili yako. Sema nitainua watu kwa ajili yako. Sema tena nitainua watu kwa ajili yako. Sema nitainua watu kwa ajili yako. Na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nikisoma ule mstari nasema kwa nini aseme na kabila za watu? Ni kama anasema hata watu ambao sio wa kabila lako nitakuinulia. Hujawahi kuona Mungu anavyoinua watu? Kuna watu Mungu ameweka kwa ajili ya hilo wazo lako. Saa nyingine unakataa kupokea wazo, unasema nani atakayenisaidia? Labda fulani atanisaidia. Ukipokea wazo la Mungu, ukiona fulani akusaidii, unasema pengine sio wazo la Mungu kwa sababu umeshajitengenezea aina fulani ya watu. Usiangalie watu, muangalie Mungu aliye hai. Unanielewa? Watu unawahitaji. Hii sentence ni ya muhimu kwako. Watu unawahitaji, lakini Mungu unamhitaji zaidi. Pengine hawaelewi. Watu wanabadilika, Mungu habadiliki. Ukiwapata watu, unaweza ukapata watu lakini sio watu sahihi. Ukimpata Mungu atakuletea watu sahihi kwenye maisha yako. Haya yatakusaidia kutoka kwenye Yeremia 17 kuanzia 5 mpaka 8. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ndiye kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema. Usitegemee watu. Wengine hawaelewi. Kuna mtu anaelewa, sema amen. Sema amen. Zingatia hivi, mtu aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili yako hana tabia ya kujigamba kwamba bila mimi asingekuwepo pale. Wengine hamuelewi. Kuna mtu akimsaidia mtu kitu anasema mimi ndio niliyemsaidia awepo pale. Mtu aliyetumwa na Mungu na yeye mwenyewe ni mtumishi tu wa eneo. Akishatumika anaondoka, anasema nimefanya aliyonipasa. Hujawahi kuona unaenda hata kwenye kazi mahali Mungu anakuinulia mtu wa kukufundisha kazi, anasema mdogo wangu usijali, nitakusaidia, tutakuwa pamoja hapa kazini. Anakuwa Bennett na wewe kwenye kila eneo, mpaka unajiuliza nimempa nini? Haujampa kitu, ni Mungu amekuinulia, usiogope.
Inua watu kwa ajili yako. Nyosha mkono, naona upako. Sema, ee Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninaomba nikutanishe na watu sahihi kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Watu hawaelewi. Mungu asaidie waweze kuelewa. Kornelio alikutanishwa na mtu sahihi aliyebeba neno lake, ni Petro. Aliwakutanishaje Mungu? Ni kitu kinaitwa divine encounter au divine appointment. Kaangalie Kornelio alivyokutana na Petro. Sio kwa haya maneno ya siku hizi tunayosemaga natafuta connection, natafuta connection. Yametuharibia mambo mengi sana. Watu wamejifunza kumtafuta Mungu kwanza. Kaangalie kwa Kornelio, alikuwa anajifungia ndani, anaomba. Mambo aliyokuwa anafanya, alikuwa mcha Mungu, anawapa watu sadaka nyingi, sema nyingi, sema nyingi, na kumuomba Mungu daima, sema daima, sema daima. Maombi ya daima ndio ambayo malaika aliyaita sala. Jana nilikwambia sala ni maombi hayo hayo, lakini yaliyowekwa kwenye nidhamu ya daima ya kila siku. Unaomba mara moja alafu unasema umechoka. Hiyo sio sala. Paulo alisema kwa sala zote na maombi. Baba yule saa 9 muda wa kimalango, malaika ndio alikuja. Ndiye akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika huko juu na kuwa ukumbusho. Sasa basi kwenye mstari wa 5 anapewa maelekezo na wazo juu ya kitu cha kufanya. Kwenye mstari wa 5, tuma watu kwenda Yafa. Ndani ya wazo la Mungu kuna details za Mungu. Amemtajia mpaka jina la mtu ambaye amebeba neno lake. Ule mstari nimesoma kwa miaka mingapi hapa nimesoma, nasema kwa nini malaika asingempa taarifa zote? Roho Mtakatifu alisema ndani yangu. Mungu anaheshimu watu wake huku duniani. Mungu unamhitaji na watu unawahitaji. Usije ukasema watu siwahitaji na mhitaji Mungu tu. Sijakwambia hivyo mimi. Nimekwambia watu unawahitaji lakini Mungu unamhitaji zaidi. Kwa sababu kuna vitu ukimuomba Mungu hashushi kutoka mbinguni. Kuna watu walishaomba wako navyo, amefanya uwekezaji, atakukutanisha nao. Kuna pesa unazihitaji, hatashusha mbinguni, atakukutanisha na watu. Ndio maana usidharau watu. Atakuletea hata mtu ambaye hukutegemea. Atakuja atakwambia Mungu amenituma nije nikupe hizi pesa, ni mjumbe wa Bwana, pokea. Mungu anainua watu. Mungu anapokuletea watu, nasikia maneno yanashuka. Unapoona Mungu anakuletea watu wapya, maana yake unaenda kwenye kipindi kipya, ndio maana yake. Kwa sababu aina ya watu ambao wamekuzunguka wanatafsiri aina ya season, aina ya kipindi, aina ya msimu ulio nao. Jamani, kuna mtu mmoja tunazungumza naye hapa, sema ameni basi. Chunguza aina ya watu waliokuzunguka. Mungu atakuinulia watu. Kwani unaogopa? Unasema sasa Mungu ameni, sasa itakuwaje? Usiwape watu sana sifa mpaka wakachukua nafasi ya Mungu. Maana kuna watu wanajua sana kujiinua. Hasa vipindi kama hivi watu ndio wanaenda na kwenye siasa wapi? Wanaogeuza watu ni miungu. Unaharibu cha Mungu. Mpe Mungu nafasi yake. Sema ameni, ameni, amen. Sema ameni, ameni, amen. Sema ameni, ameni, amen. Sema ameni, ameni, amen. Sema amen. Sema amen. Nasikia mambo mengi hapa, lakini Roho wa Mungu akupe zaidi, akakufunulia zaidi juu ya jambo hili. Akupe zaidi, akaseme na wewe zaidi. Na utakapokuwa unatoka kwenye hili kongamano, naona huo upako, Mungu atakukutanisha na watu wengi, Mungu atakukutanisha na watu. Ninasikia huo upako uko juu yako. Mungu atakukutanisha na watu wa aina mbalimbali. Mungu atakuletea watu kwenye maisha yako. Hiyo power itatembea kwenye maisha yako. Yes, kabisa. Baada ya kongamano hili, kuna watu walikuwa unawatafuta kwa ajili ya kufanya biashara fulani. Katika jina la Yesu utakutana nao. Mwaka ujao utamshuhudia Bwana. Haleluya. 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 Mnaniruhusu la mwisho kabisa kabisa nimalizie. Punga basi hivi kama unaniruhusu. Usinyanyuke sasa, usinyanyuke. Punga mkono hivi kama unaniruhusu. Haya, ngoja nimalizie haraka haraka basi. La mwisho, andika la mwisho. Hatuna muda mwingine, ndio namalizia jamani, ndio nawaaga hivyo. Haya. Omba Mungu akupe nidhamu ya kulinda na kutunza wazo lake. Omba Mungu akupe nidhamu ya kutunza na kulinda wazo lake Ndani yako dhidi ya wazo la kibinadamu. Narudia tena. Omba Mungu akupe nidhamu ya kulinda na kutunza wazo lake ndani yako dhidi ya wazo la kibinadamu na wazo la shetani kupitia mtu unayemwamini. Hicho kitu cha msingi sana. Yaani nakwambia hata kama utakuja elewa hapa, nenda kasikilize kwa utulivu YouTube. Maana najua vinawekwa hivi. Kitakusaidia kwenye hili jambo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hana mawazo. Wewe sio robot. Kila mtu ana mawazo. Pointi ya mwisho nasema omba Mungu akupe nidhamu ya kulinda na kutunza wazo lake, yani wazo la Mungu ndani yako, maana ndio lililobeba future yako ndani yako, dhidi ya wazo la kibinadamu na wazo la shetani kupitia mtu unayemwamini. Hiyo pointi muhimu sana, usiiache. Alafu naomba unisikilize, kama unaweza kufungua haraka Luka Mtakatifu sura ya 4. Wewe utaandika mstari wa kwanza mpaka wa 13, mimi naomba nisome mstari wa 13 alafu nikimbie pale haraka haraka. Hapo maana yake unaomba Mungu akupe nidhamu ya kutunza wazo lake dhidi ya wazo la kibinadamu na wazo la shetani kupitia mtu unayemwamini. Hiyo pointi itakusaidia mno, maana wengi hapo wanakwama. Angalia, itakusaidia. Na hii ndio pointi yetu ya mwisho. Kwenye Luka Mtakatifu ile sura ya 4, wengi tunajua Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani. Kama unazingatia zingatia, sema ameni tena. Nimekuambia wazo la Mungu linatokana pia na neno la Mungu, lakini sio kila neno la Mungu linakuja na wazo la Mungu. Ndio maana kwenye Zaburi ya 62 Mungu akiongea mara moja, sikiliza mara mbili. Kuna watu wanatumia neno la Mungu lakini hawapitishi sauti ya Mungu, wana sauti zao. Sijui umeelewa? Na siku za mwisho hizi mambo ni mengi. Kama shetani alikuwa anamjaribu Yesu, shetani anatumia maandiko, Yesu anatumia maandiko, lakini sauti mbili tofauti. Ni rahisi sana watumishi kutumia neno alafu na sauti sio ya Mungu. Si umesoma? Shetani alikuwa anasema imeandikwa na Yesu anasema imeandikwa. Wote wanasema imeandikwa, lakini sauti mbili tofauti. Kwa hiyo sio kila sauti inayotokea kwenye neno imebeba wazo la Mungu. Hii sauti ambayo ilikuwa inatoka kwa shetani ambayo ameipitishia kwenye maandiko ilibeba wazo la shetani la kuua wazo la Mungu. Zingatia, itakusaidia. Nimekutana na watu wengine washangaa, mtu namuuliza kwa nini uliingia hapa? Anasema mtumishi fulani alinishauri. Kabisa. Nikutana na mama mmoja anamwambia kwa nini umefanya hivi? Anasema baba askofu alinishauri. Si umeona sasa power ya mtu aliye juu yake. Ndiye aliingia pale katikati. Nataka nikushauri kitu hapa. Kwenye mstari wa 13, shetani alipomjaribu Yesu, angalia mstari wa 13 pale 13, anasema basi alipomaliza kila jaribu, sema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha. Ibilisi akamwacha, akaenda zake kwa muda. Sema akaenda zake kwa muda. Rudia, sema akaenda zake kwa muda. Shetani alikuwa anawinda wazo la Mungu lililo ndani ya Yesu. Alipoona ameshindwa, akaenda zake, lakini hajaondoka moja kwa moja. Anamlia timing. Hata kwako atafanya hivyo. Anakuwa anakulia timing. Kama wazo la Mungu bado halijazaa kitu ambacho Mungu alikusudia, bado liko vitani. Linda wazo. Linda wazo la Mungu alilokupa. Ndio vipi tena? Shetani alinyemelea asubiri mahali penye udhaifu. Alimfuata uso kwa uso. Alipoona ameshindwa, Yesu ameshamshinda kwa neno. Akasema bahati yako, nitakurudia. Mimi sina kawaida ya kukata tamaa haraka. Biblia inasema yeye ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Angalia alikotokea. Twende kwenye Mathayo 16 haraka ndio tunamaliza fungu la mwisho sasa. Mathayo 16 tunamaliza fungu la mwisho. Hakikisha hapa unazingatia, itakusaidia. Hakikisha hapa unazingatia. Oh, hakikisha hapa unazingatia mpendwa katika Bwana. Ninasikia kitu hapa, hakikisha unazingatia. Mathayo mtakatifu 16 mstari wa 13 mpaka 23. Kama umefungua pale haraka haraka, nilikwambia uwe sharp, sema amen. Anasema hivi, angalia Biblia. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa nani? Ndio namalizia. Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu. Si unajua habari za Petro jamani? Sema ameni basi. Sema ameni basi. Si unajua wale wanafunzi 12 walikuwa zaidi ya tabia 12. Mungu alikuwa anatufundisha hilo jambo na mke wangu. Ni tabia zaidi ya 12 Yesu anadili nazo. Jana nilikwambia habari za Yuda, watu wakawa wanacheka. Alikuwa mwizi, tabia mojawapo. Anaiba hela za kanisa, za nani, za Yesu pale, za kazi, lakini Yesu hajamuondoa, ameendelea kukaa naye. Alafu pia alikuwa mtu wa madili Yuda.
Tungekuwa na muda ningekwambia zaidi hapo. Petro naye alikuwa na tabia yake tofauti. Hata wakina Yohana na wakina Yakobo walikuwa na tabia zao, walikuwa wanaitwa wana wa ngurumo. Wale walikuwa ni watu wana temper ya juu juu. Kikitokea kitu hawakucheleweshi, wanakupa zako za uso. Kuna siku walisababisha, walikorofisha mambo. Kuna watu walikorofisha mambo pale, wakamwambia Bwana tushushe moto. Yesu akasema mjui ni roho ya namna gani mlionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tabia tofauti tofauti. Tunakuja kwa Petro ndo tunamuitaga kimbelembele. Yeye hakucheleweshi, hata kabla hujamaliza kuuliza swali majibu anayo. Ndio hapa kajibu za haraka haraka, na shetani akasema nakanyagia hapo hapo pa besti yake anayejibu jibu huyu. Ngoja nikuonyeshe, na utaona mawazo yote matatu yako hapo. Unasogea kwenye mstari wa ngapi pale jamani? Mstari wa 10 na ngapi tumefika? 16, si ndio? 16 anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa fikiria na masifa alionayo Petro. Kasifiwa na Yesu. Unafikiri nani asiyependa sifa humu ndani? Nani asiyependa sifa? Nyoshe mkono. Wote tunapenda masifa. Sema tumetofautiana. Kuna mtu ukimsifia hapa, hey. Wanasema ndio tatizo lake huyu. Ungemwacha. Unaona sasa mnamharibu, mlivyomsifia tu. Tunampoteza huyu, hatunaye. Hata walevi ukisifia kidogo tu wanatoa pesa zote na mabunda yote kwenye mfuko. Wape watu wanywe bwana. Haya maisha tunapita tu. Ulimwengu unapita. Anakuja gundua baadaye kaishiwa kila kitu mfukoni. Kabisa. Na hao jamaa walikuwa wanaonekana walikuwa wanashindana. Huyu Petro alikuwa anashindana shindana mara nyingi na Yohana. Yesu kuna siku moja alimwambia Petro jinsi atakavyokufa. Alafu Petro akageuka akamwambia Bwana, vipi na Yohana naye atakufaje? Yesu akasema, ikiwa nimetaka huyu akae hata nijapo, inakupasa nini wewe? Ni kama anamwambia acha wivu. Kweli kabisa. Wanatheolojia wanatuambia Yohana ndio mwanafunzi ambaye alikuwa na fellowship ya ndani na Yesu hata kuliko Petro. Kasome Biblia inayofundisha. Hata wakati amewatokea ilikuwa ni mara ya tatu kule kwenye bahari ya Tiberia. Wakati Yesu amewatokea, maana Petro alikuwa kama mtu ambaye ni kiongozi. Yesu alipokamatwa wote walikimbia, hata Mathayo anasema wote walikimbia. Baadaye Petro akasema mimi narudi kule kwenye nyavu. Huyu jamaa alikuja hapa biashara yake imeshaisha hapa. Narudi kule kwenye nyavu kwenda kuvua samaki. Wakarudi wote na wengine wakasema na sisi tunaenda kwenda kuvua. Walienda kule kwanza kuvua. Siku wanavua Yesu ndo amefufuka, anawatembelea kwa mara ya tatu. Alafu alitokeza kama mzee tu, babu fulani hivi, akatokeza anatembea tembea pale. Baadaye alipotokeza akauliza, wanangu mna kitoweo? Ndio akamwambia hatuna kitoweo, tumehangaika hapa muda usiku wote hatuna kitu. Akawaelekeza mahali pa kutupa nyavu zao, wakatupa nyavu zao pale. Biblia inasema walipata samaki wakubwa 153. Yale ni maneno ya kinabii. Wakubwa walikuwa 153, maana yake walikuwa samaki zaidi ya hapo. Alafu baadaye pamoja na hayo yote ameyafanya, hata Petro hakujua kwamba ni Bwana. Aliyeshtuka kwamba ni Bwana na kumshtua Petro ni Yohana, ndio akamwambia ni Bwana. Sasa Petro kuna vinguo alikuwa amevaa kama yuko uchi vile, ndio akamwambia ni Bwana, wewe acha kuwa uchi. Jamaa akarukia kwenye maji chubwi, akajitumbukiza mule ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Mara hii jamaa amejibu swali. Anamwambia wewe ni Kristo Masihi wa Mungu. Yesu anamwambia heri wewe Simoni Bar-Yona. Piga picha, wewe ndio Petro sasa saa hiyo. Unaweza kusema kweli kabisa. Hawa kina Yohana hamna kitu hao. Hamna kitu. Tena kama huyu nani huyu ndio hamna kitu kabisa. Sifa mbaya. Mbaya. Kapata kichwa. Namalizia, namalizia, namalizia. Mungu akushike, namalizia. Sema ameni, ameni. Sema ameni, ameni. Hapo ndio pana pointi. Sema ameni, ameni. Alipomwambia namna hiyo, mstari wa 18 anazidi kumsifia. Nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kama unasema kweli kabisa, jenga kabisa ise, unachelewa. Nenda 19. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Alafu mstari wa 20 Yesu akaeleza wazo. Ndio namaliza, maana tunamalizia 23, mistari mitatu tunamalizia. Yesu akatoa wazo lake katikati ya hiyo atmosphere ya kusifia watu. Hata shetani alikuwa smart. Hii nataka nikueleze, anapokuja kwenu nyinyi mliokoka watu wa Mungu, Anakuja yuko smart, anajipanga. Hawezi kukuletea wazo la kwenda kuua. Unajua kabisa hili la shetani. Hapo atatumia wazo la kibinadamu mradi ameua wazo la Mungu. Nani anaelewa kidogo? Nani anaelewa? Sikukwambia vizuri. Wazo la mtu na wazo la shetani vinaitwa hila kwenye Mithali 19:21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa hiyo bado anaweza akatumia wazo la mtu mradi auwe la Mungu. Sasa kuleta wazo la mtu kwa sababu wewe ni wa kiroho, unajua atakuletea watu gani? Anakuletea watu wa kiroho kiroho. Wanakuja na kuambia punguza spidi mtumishi. Usiombe sana. Unajua na sisi wenyewe tulikuwa tunafunga lakini sio kihivyo. Sifunge. Wakati yeye anafunga, unafikiri mchezo? Unajua hekima ya kibinadamu ni tofauti na hekima ya Mungu. Yesu alikuwa na hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu iko radical. Hekima ya kibinadamu inawaplease watu. Ndio ilivyo hekima ya kibinadamu. Namalizia. Angalia pale. Yesu aliposema wazo lake mstari wa 20, ndipo akakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso. Angalia, mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kaweka wazo mezani. Cheki vita ilivyotokea. Shetani akasema ndio hapa nilikuwa natafuta. Hapa ndio akaibuka hivi. Na alivyojua kwamba Yesu yuko kiroho, nilimshindwa nilipomjia kimacho macho. Sasa hapa naibukia kwa besti yake aliyemsifia. Lakini huyu besti yake naye yuko kiroho. Nikiingiza wazo la kishetani watanishtukia, watachomoa kibomu kwa jina la Yesu. Hawa ngoja niwaingizie wazo la kibinadamu kwanza. Njoo tuangalie mstari unaofuata. Anasema hivi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Sema Petro akamchukua. Sema, tunamaliza. Sema Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akaanza kumkemea. Nilikuwa najiuliza sana, nasoma taratibu hapa. Petro anamkemeaje Mungu? Huyu ni Mungu ametoka mbinguni. Kama unanisikiliza vizuri, Petro inasemekana alikuwa amempita Yesu miaka 10. Nikasema labda kaujasiri kumpita Yesu miaka 10 ndio kamempa kiburi cha kumkemea. Sio kumshauri. Anamkemea Mungu. We mwanadamu unamkemea Mungu. Fikiria hata baadaye wanakuambia utubu kwamba ulimkemea Mungu. Hivi unatubuje? Umemkemea Mungu. Yaani nafikiri ndio mwanadamu ameweka historia. Kamkemea Mungu. Unaujua msalaba wewe? Nisikusikie unaongelea msalaba. Tena anasema alimchukua. Yaani kuna namna fulani kwamba wewe mtoto mdogo njoo huko. Unaujua msalaba wewe? Sisi tunaujua msalaba. Nisikusikie unaongea hayo mambo mengine. Kwa habari ya kuhubiri hubiri wewe endelea. Mimi nitaendelea na mimi kukusupport, tuko pamoja. Lakini mambo ya msalaba achana nayo kabisa. Na Yesu kwa sababu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, umsikie akisema nitakushughulikia Petro. Yesu mpole, alikuwa mpole, tunatakiwa kujifunza kwake. Alikuwa mpole, lakini angalia alichokifanya pale. Maana amesema hasha Bwana, hayo hayatakupata. Angalia 23 tunamalizia, sema amen. Mstari wa mwisho usema amen. Akageuka akamwambia Petro, sema akamwambia Petro. Siwaoni kama tuko pamoja, ndio tunamaliza. Sema akamwambia Petro. Yaani Yesu anamwambia Petro, ndio anasema akamwambia Petro. Anamwambia Petro nini? Nenda nyuma yangu, lakini hajasema Petro. Anasema nenda nyuma yangu shetani. Yesu anaongea na Petro, lakini anamwambia nenda nyuma yangu shetani. Alafu mbele ameongea maneno mazuri hayo. Anasema huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Sema huyawazi yaliyo ya Mungu. Hujanielewa? Sema huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Kwa hiyo tunapata picha kwamba huyu ni shetani alikuwa amekuja. Alikuwa smart enough anapomwendea Yesu, akaona apite kwa besi yake, mtu anayeaminika, kipindi ambacho amepatapata na sifa kidogo. Ndiye anamwambia habari za kuacha lile wazo la kwenda msalabani. Yesu akamwona, ndio anamwambia nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo ni shetani amekuja kwa Yesu, lakini hajatumia wazo lake. Alikuwa smart enough akatumia wazo la kibinadamu. Ni mawazo mangapi ambayo Mungu aliyaweka kwenye maisha yako?
Yameuawa na wazo la kibinadamu kwa sababu ya wewe kutokujua. Unafikiri ni Mungu amekuongoza. Hapa panahitajika toba. Ndani ya kipindi cha uamsho ni kipindi cha kutembea na Roho Mtakatifu katika ngazi ya ajabu sana. Nyosha hivi mkono wako, sema ee Roho Mtakatifu. Simama juu, sema ee Roho Mtakatifu. Sema ee Roho Mtakatifu, ninaomba msaada wako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ndio tunamaliza. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba unirehemu mahali popote nilipoondoa wazo lako ndani yangu, nikakwama kwa wazo la kibinadamu, ninaomba unirehemu jioni ya leo. Sema kwa jina la Yesu. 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 Oh, angalau una mtaji wa kuanzia. Jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe. Jiombee mwenyewe kwa sekunde chache. Jiombee mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe. Jiombee mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Angalau unayo ajenda ya kuanzia katika jina la Yesu aliye hai. Jiombee mwenyewe mbele za Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Endelea, endelea. Omba, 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 omba. Yes. Mungu amesema na wewe. Yes. Kipindi cha uamsho ni kipindi kipya. Mungu anakutaka wewe mpya. Anakutaka wewe mpya. Mungu anakutaka wewe mpya. Mwambie ninataka level nyingine mpya ya kutembea na wewe kwa njia ya mawazo, kwa upya kabisa katika jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Kabarabajadabaya leshanda barabakoria katika jina la Yesu aliye hai. Ninaona hilo jambo ndani yangu. Kwa imani weka mikono kwenye kichwa unapoendelea kuomba, weka mikono. Ninaona nguvu za Mungu, endelea kuomba. Ninaona nguvu za Mungu, endelea. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Ukiweza kunena, endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. Mandaraba shadaba shedabaraba shatapa katika jina la Yesu aliye hai. Endelea mbele za Bwana, endelea mbele za Bwana, endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea, jiombee utulivu wa ndani. Jiombee utulivu wa ndani. Mambo uliyosikia ni mengi. Jiombee utulivu wa ndani. Jiombee utulivu wa ndani. Jiombee utulivu wa ndani. Ni mawazo mangapi Mungu amekupa umepishana nayo? Una uzito kiasi gani wa kufanya maamuzi kwenye maisha yako? Na ni mambo mangapi umekwama? Jiombee mwenyewe. Kabada baraba zeda shida baraba zeda baya inda raba zeta barama ndara bakoria inda bakanda rabakoria shida barabakanda rabakoria enda rabakora majanda jeta barama shinda barabakoria shenda barabakoria. Mungu anaanza na watu wapya katika kipindi kipya, katika kipindi cha uamsho. Oh, ninaona watu wapya, ninaona watu wapya, ninaona wamama wapya, ninaona wababa wapya, ninaona vijana wapya, ninaona watu wazima wapya. Kabadabarabazedabaya indaraba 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 zada katika jina la Yesu. Endelea mbele za Bwana, endelea mbele za Bwana, endelea mbele za Bwana, endelea, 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 endelea.
Endelea, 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 ndio tunamaliza. Endelea mbele za Bwana, endelea mbele za Bwana, endelea mbele za Bwana. Usiache kuomba, usiache kuomba. Mungu anakuletea watu wapya. Mungu anakuletea watu wapya. Endelea mbele za Bwana. Usilie kwa hao walioondoka. Kuna watu wapya wanakuja. Usihangaike na waliokuacha. Kuna watu wapya wanakuja. Usiwang'ang'ania walioondoka. Kuna watu wapya wanakuja. Mandorobo sandarabako rabasaya rimandarabakorabasia. Endelea, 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 ndio tunamaliza. Bwana afufue hayo mawazo yaliyouawa, yaliyouawa. Bwana yarejeshe.
Bwana yarejeshe, Bwana yarejeshe hilo wazo la biashara, hilo wazo la kampuni, hilo wazo la kuinuka. Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe. Mando rianda rabasa, rimanda rabako rabasaya, rindorobosa. Pokea upako wa kuvuka kwenye madeni, kwenye hayo madeni yaliyokuwa yamekushikilia, ili kuwa mawazo mapya. Pokea hiyo neema ya kuvuka. Kandorobosa. Wewe mlilie Mungu aliye hai. Wako watu kwenye kipindi kipya atakaowainua kwenye hiyo nafasi, watakaofiti vizuri kuliko wale waliokuacha. Kando robo sandara pakora rimanda rabasaya risandara pakora basia rikokondo robosa rikakanda rabasia. Katika jina la Yesu aliye hai, pokea neema hiyo, pokea huo upako, pokea hiyo nguvu, pokea huo upako wa kuvuka kwenye hayo madeni, kwenye hicho kipindi unachopita. Pokea huo upako, pokea huo upako, pokea huo upako wa kuvuka, pokea huo upako wa kuvuka, pokea huo upako, pokea huo upako, pokea huo upako, pokea huo upako kwa jina la Yesu aliye hai. Mandarabas. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mandarabas. Usiogope madeni. Usiogope. Nisikilize mtu wa Mungu, usiogope hali ulionayo. Usiogope. Ni kipindi kipya. Baada ya kongamano hili utashuhudia kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Usiogope. Usiogope. Usiogope kabisa. Hali ya upweke itakuachia. Mambo yaliyokuwa yamesimama yataanza kwenda kwa spidi ya Roho Mtakatifu. Usiogope. Vile vitu ambavyo hujawahi kuvisimamisha utavisimamisha kwa msaada wa Bwana. Mandarabashana. Kama ulikuwa umeandika wazo, ulikuwa umeandika mawazo ambayo yamekuwa yakizuiliwa na mengine yaliwahi kuharibiwa, uliandika kama ajenda ya kimaombi, naomba hizo karatasi kusanya. Kama ulikuwa umeandika, kusanya sasa. Kusanya hizo karatasi. Kusanya kwa wahudumu, onyesha karatasi wazo. Mwingine alikuwa na wazo Mungu alimpa la kujenga nyumba, lakini lilipofia hata elewi. Na saizi hajui hata mahali pa kuanzia, ataanzia wapi? Mwingine alikuwa na wazo la kibiashara, alikuwa akiona picha kabisa, naenda kuwa mfanyabiashara fulani, lakini hajui hata lilishia wapi, liliuawa namna gani, hata haelewi. Wewe andika, andika, andika tu kama ajenda ya kimaombi kwamba Mungu, mawazo yangu ni haya. Na hata kama una wazo, wewe andika, mwambie Mungu, ninataka wazo linalotoka kwako. Andika tu kama ajenda ya kimaombi, kusanya hayo maombi, yanafanyiwa kazi usiku. Hakikisha kesho unawahi. Umesikia mwalimu akizungumza hapa, wengine waliposikia neno la Mungu namna hii walienda kuandaa na sadaka. Ndio maana nilikwambia chukua bahasha mapema. Kama hujachukua bahasha, na kama ulichukua umechukua, lakini unasikia saizi Roho Mtakatifu akikuhimiza kuchukua na nyingine, kuchukua na nyingine bahasha, unasema kuna bahasha nasikia ndani yangu niichukue kwa ajili ya kuambatanisha sadaka siku ya kesho. Leta hiyo bahasha hapa. Nimesikia hiki kitu ndani. Kuna mtu alikuwa amechukua bahasha, lakini Roho Mtakatifu anasema naye kwamba kuna sadaka natakiwa kutoa kesho. Njoo uchukue hapa madhabahuni, njoo uchukue bahasha. Kama umesikia hicho kitu wakati mtumishi wa Mungu anafundisha hapa, Roho Mtakatifu anasema na wewe kuna sadaka unatakiwa utoe kesho. Njoo uchukue bahasha hapa. Njoo uchukue bahasha. Njoo uchukue bahasha hapa. Njoo uchukue bahasha. Nakupa hii nafasi. Njoo uchukue bahasha. Mandarabasha. Tumeshaandika kila mtu yale mawazo. Linaweza likawa wazo la kifamilia, linaweza likawa wazo la kiuchumi, linaweza likawa wazo la kihuduma, linaweza likawa la wazo la maisha ya kiroho. Linaweza likawa namna hiyo.
Inaweza likawa hivyo. Na saa nyingine lingine umeshaanza na kulitekeleza, lakini limekuwa zito sana. Limekuwa zito sana. Chukua bahasha, unasikia kuchukua bahasha. Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na wewe kwamba lazima nitolee sadaka hili jambo. Lazima nitolee sadaka. Kuna mtu anataka kuanzisha project mpya, ni wazo la Mungu, lakini Mungu anakusukuma kutolea sadaka juu ya hiyo project. Mandarabasha. Unaweza ukachukua hiyo bahasha. Na wale ambao wanahitaji t-shirt, nilisema hizo t-shirt mgawanye kwa watu ili angalau mtu anayehitaji anaweza akachukua. Sijajua kama mmegawanya kwa wahudumu. Tatandaga, mmegawanya hizo t-shirt. Ninapomshukuru Mungu hapa, wengine wanaweza wakaitamani kuchukua, na kama hujachukua unaweza ukachukua kesho asubuhi. Kutakuwa na ibada hapa, ukipata nafasi ya kuja ibadani hapa asubuhi, karibu sana. Amen, amen. Amen, amen. Simama, simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Roho Mtakatifu, asante Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa hekima hii ambayo umeiachilia ndani yangu, e Bwana. Asante kwa uzima. Asante kwa upako uliouachilia juu yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu uendelee kuwa pamoja nami kuanzia sasa hata ninapoondoka hapa. Uwepo wako uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Basi mshukuru Mungu dakika moja. Baba, asante, watu wako wamebarikiwa hawa. Umesema nao, umesema nasi. Asante kwa neno lako, asante kwa mtumishi wako, asante kwa upako uliouachilia juu yetu, asante kwa nguvu zako, asante kwa hekima hii, katika jina